Ndio anasababisha hata we karibu sana ile lebo ya Bantu Boy. Hapo kwetu town anavaa macheni kama hayo. Hiyo unalizungumziaje mwanangu? Ile style ya ki amapiano tunazoea sana ya South Africa. Yani hizo cheni bana hapo Somalia mfaniki. Everybody wako SunLook TV leo, it's your boy Brad the Bad Commander aka the Champion Boy ndagarutse kandi kuri micro SunLook TV. Nanone ndabazaniye kabisa umustar akabikora neza muri entertainment ya Price 257. Niyo mvuze umustar rero ni umuntu aba ari nk'amakategori menshi. Ya uyu mujama nagiye bakajya kumuronka, reka ndamwibariza akazina somuso umwana muto afise ububasha bwo kwivugira izina. Vipi bro, unaitwaje mwanangu?
Fresh ni aje? Naitwa Metou Brown aka BlackMan International aka Macheni Mengi.
Wagwan, unasikia majina yake ni ya kinoma, majina bwana ya Kinyamwezi mwanangu. Unajua majina yako yananitisha hata mimi.
Kweli kabisa.
Kinoma brother.
Fresh barida basi.
Nasikia ngo Mr. Macheni na naona umewaka kabisa mwanangu.
Wewe mwenyewe si unaona mzee baba.
Bei gani hizo cheni bwana hapo shingoni?
Yaani tukiingia kwa bei itakuwa tumepiga swata kabisa.
Wagwan.
Kweli kabisa.
Nipunguze basi na mimi basi nipatie basi moja bana.
Inbox tutaongea inbox.
Bwana umetisha sana cameraman, behind camera ni nitosha kidogo. Behind camera niko na mwanangu Tini waga anifanyia kazi vizuri. Brother, unioneshe bana wana hizi cheni akata kwa mikono wapi? Unaona brother amewaka kinoma, kanifinya hadi mimi. Majuzi juzi ni bahati ya kuona moja katika nyimbo zako bana, inaitwa ni Serebuka bana, bonge moja la ngoma eh? Hii wazo lilitoka wapi mpaka ukafika kwenye hali lengo kufika kuandika nyimbo ya Serebuka bwana?
So sisi waimbaji tuna maidia mengi kabisa. Ukiona ile Serebuka ni nyimbo mpya kabisa, yani inaitwa katika nani style za mapiano.
Yeah. Okay.
Wewe mwenyewe unazisikiliza na ukienda kuisikiliza ni nyimbo ya mapiano kabisa.
Hiyo na ndio zimeteka soko kabisa hivi ya muziki ya.
Kweli kabisa, wewe mwenyewe unaona mzee baba.
Naona brother. Ile ni talent, zaidi ya talent mwanangu.
Kweli kabisa. Kweli.
Yaani mimi mwenyewe nyimbo nimesikiza nikasikia bado utamu hauishi.
Kweli kabisa. Ndio hivyo baba.
Du, mnyama unanifinya. Sasa naona una ukaribu na watu wa Bantu Boy. Wago wanakusupport sana, wanapenda sana kushare kule. Sijui ukaribu wako na watu wa Bantu Boy ni ukaribu gani mwanangu?
Sasa wengi mabrother wangu, yeah, naweza kusema hivyo.
Yeah. Yeah.
Maana pale si ndo watu wa karibu ni wale wale. Sina wengine watu wa karibu kabisa.
Nikizani pale Bantu Boy hamna mtu ambaye anakushinda kuvaa, sababu cheni zako bwana sijaona hata hadi mzee Fizo pale amevaa, lakini wewe naona bros amevaa cheni za bei kabisa, shingo nzima.
Ni hatari.
Tukawa tunapenda kuona watu wa Tanzania, watu wa Niger, watu wa State, wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, tukwae kuona Mrundi kama sisi hapa kwetu town anavaa macheni kama hayo.
Kina Harmonize, kina Diamond.
Hiyo unalizungumziaje mwanangu?
Kweli kabisa naweza kusema sio vya wote, maana hata na mimi kabisa nilijaribu jinsi yoyote na mimi nikakuwa kama wale watu man.
Yeah. Wagwan.
Yes.
Kwa hiyo unasema hadi kuiga kina Harmonize unaona haina tabu kabisa, ni mkwanja tu wa hela.
Haina tabu. Yeah, ni mkwanja kabisa. Yani wewe ukiwa na mkwanja ndio unaweza kufanya hivyo, na sio watu wote ambao wanafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, ni watu wachache kabisa. Ukienda kuangalia hapa Burundi, naweza kusema kama mimi ndo mwenyewe nimefanya vitu kama hivyo.
Yeah. Yaani wewe mwenyewe, hata mimi ndio mara ya kwanza naona kabisa Mnyamwezi amevaa hivi kweli brother.
Yes kabisa. Ni hatari.
Hapa Burundi nani basi msanii ambao unaona huu brother na yeye bwana, kuhusu mambo ya mavazi, sababu mambo ya cheni waga tuwaone sana kwa wasanii watu wa Burundi, unakuta amevaa cheni moja, cheni mbili, wakati wenzetu wa Marekani waga wanazivaa sana, zinasaidia sana. Kama mtu kama Rick Ross kaona amevaa cheni zenye bei sana na kuona kama uko mtu wa kawaida. Hivi unalizungumzaje kuhusu wasanii wa Burundi kwamba hawapendi sana kuvaa cheni? Upungufu wa hela ama zinakuwa bei sana mpaka waga wanaziogopa?
Ya, wao ndo wanajua kinachosababisha wasivae cheni nyingi.
Yeah. Yeah.
Maana hapa Burundi kabisa hata wengi wakivaa cheni, unakutana wanavaa cheni moja au mbili na zenyewe watakuwa wamekodi. Hapa ni kutajia wasanii ambao wananifuatia, yani wanakuja ni wakodie, ni wasanii wengi, ila tu kutokana na jinsi hawezi kupata franga zenyewe nakuwa anahitaji na wazima tu.
Okay. Du bwana, Mnyamwezi kabisa mnyama. Yaani watu kwanza. Mmoja wa msanii ambao amesha kuwazima cheni hapa kwenye hii tasnia ya Burundi nani?
Nitakwambia ingine siku, sio leo.
Mwanangu atubania.
Unitafuta ingine interview nitakwambia.
Yeah. Wako sana Tivero, niko na Bwana Metou. Ya kuhusu nyimbo yako ambayo uliachia majuzi juzi Serebuka, wazo la kuandika title kama Serebuka na ukaamua kupiga kwenye ile style ya ki amapiano tunazoea sana ya South Africa na kwa Afrika kwa ujumla imeshateka soko ya Afrika na Marekani pia tunaona imeshafika. Ni wasanii wa Burundi wachache sana ambao washafanya nyimbo kama hiyo, tukimwachia Bface, Tukisema na mwingine mwanamke ambaye niona wa siku ameachia kidogo chipukiza kanapanda, na wewe pia na ukaachia nyimbo ya mapiano. Ya wazo ilitokea wapi mwanangu?
So wazo sunana zile nyimbo ni nyimbo za kuchezeka. So huwezi kuleta vitu vya mapenzi ukavileta mwa ule mdundo wa mapiano.
Wagwan.
So kutokana na jinsi ule mdundo ni wa mapiano inabidi mtu anani alete style ya kucheza cheza. Unaona, so nikafanya vile.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Hey brother, nyimbo imechezeka, hata mimi pia naangalia hata hadi utamu uishi mwanangu. Kama hujaenda kwenye YouTube channel, kwanza YouTube channel waambie wapenda watazamaji wa Sunlook TV wajue basi kwenye akikuhitaji kwenda kusikiliza nyimbo zake anaweza akapitia page gani?
Okay, ukienda kwenye YouTube unaandika Metou Brown, yani nyimbo zote zangu wanazileta pale.
Wagwan. Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Ya hamna Instagram.
Yo, vyote natumia jina ni Metou Brown.
Wagwan.
So na wakienda kwenye YouTube wasisahau kusubscribe, kufanya share ili wengine waone nani vitu vyangu nini, vitu kama hivyo.
Wagwan. Ya wapenda watazamaji sasa Sunlook TV, kama hujaenda kwenye angalia hiyo beat bana. Beat kali sana, mimi nishaangalia hadi utamu bado hujaisha. Mpaka hivi nyimbo na mbaki naangalia. Jamaa mnyamwezi sana. Brother, gisi unavyobwa, gisi umenikili, gisi umependeza. Inaonekana brother unapenda sana kutembea sana nje ya nchi. Hauvai kama kawaida. Nchi gani umesha kutembelea mwanangu?
Nchi nyingi sana kabisa. So unaona kama wahuni kama sisi hatutembei nchi moja.
Hapo nasikia hadi Kiswahili chako bwana sio cha hapa karibuni, sababu Kiswahili cha hapa town waga tunakijua.
Kweli kabisa.
Inaonekana uko Malia humu. Uko humu uko Malia hapa ama unapenda sana zunguruka sana?
Hata style ya Kirundi naongea. Maana si tunazunguka nchi nyingi nini vitu kama hivyo kutokana na mamishe zetu nini.
Wagwan. Moja. Wagwan. Ukitembea katika hizo nchi zako mbalimbali, kazi yako unakuwa unaenda kununua macheni ama na kulangua pia ili uingize mwinchi yako?
Ya, mimi sirangui, mimi nanunua kawaida. Vitu vya macheni nanunua, sio narangua. Maana ni vitu ambavyo mimi navaa.
Bras, naona kabisa kwenye mkwanja huu brother ni noma sana. Brother nakwambia anatoka hapa anaenda nchi mbalimbali kutafuta tu mavazi. Maana yake sio pia kawaida, inaonekana sio kawaida. Inaweza kupeleka kama milioni ngapi kutoka kama nje ya nchi?
Tukisema milioni tutakuwa tumejidanganya. Maana mimi nanunua nikienda nikipanga kama ni kwenda nanunua nakuja na cheni moja. Maana ni bei kubwa mzee baba, usione hivi, ni bei kubwa kabisa.
Naona kabisa.
Yaani nikienda nakuja na cheni moja au mbili, vitu kama hivyo yani.
Bwana, naishi kama maisha ya kina Harmonize bwana, naona wanaenda katika state wananunua cheni moja mbili, Davido na yeye naona kama jana naye kakokota.
Kweli.
Nayo mwanangu naona unazidi kukokota kabisa, shingo lote limejaa ni cheni tu mwanangu.
Utaweza mzee baba, ni hatari yote maisha yani.
Yeah.
Kweli.
Basi kuna jaribu basi kuwashauri wasanii wenzako hapa Burundi na wao wakawa wanafanya mambo kama sababu hatuyazoei sana hapa Burundi, lakini nje yetu wasanii wakubwa wakubwa nje ya nchi tunaona waga wanapenda sana kuvaa cheni. Ya mwanangu, kuna rafiki yako anapenda sana kuwaona sana karibu kuhusu ma video sijui nini, Msamaria ni brother yako, afu mna kidogo kidogo mnataka kufanana na urefu nini sijui ni kwa nini.
Ni hatari. Kwa Kirundi wanasema utembea na sune ugasuneba nkawe.
Yeah.
Yaani ndio hivyo mzee baba.
Msamaria mfaniki.
Yaani ni rafiki yangu tu hivyo hivyo, aisha kuwa brother wangu, vitu kama hivyo yani.
Yeah. Yeah, Yesu huenda ndo anasababisha hata wewe karibu sana na ile lebo ya Bantu Boy.
Ya Yesu akienda tutakuwa tumeenda wote.
Yeah.
Yaani ananipitia sema mwanangu uko wapi?
Maana ni mshikaji wako.
Hebu yes, wa karibu tena sana.
Yeah. Ndio kama mwana wewe kwa mwimbaji tena mkao mwimbaji nyote.
Ah, ndio hivyo.
Mwanangu anikili yani. Hapa semaji, kama umemuona bana Mr. Metou, acha basi hapo chini kidogo comment useme unamuonaje wewe Mnyamwezi bana, kakili ama hajakili. Unaonaje? Cheni zake nakwambia bei kali sana, na ni mmoja wa wasanii ambao hapo Burundi huwaga wanapendeza sana, huwaga wanavaa cheni kali sana za bei, japokuwa hatuvizoei sana Burundi, lakini Metou nakwambia mimi hadi natoka nje bwana. Asante sana kwa muda wako ambao utupatia, tukutafuta kwenye kasi sana, lakini umetupatia muda wako. Basi waambie wapendwa watazamaji wa Sunlook TV basi wafanye subscribe ya channel pale.
Yeah, pia naweza kusema hivi, asante sana kwa kuwa mmenikumbuka hata na mimi.
Yeah. Wagwan.
Yo, wasisahau kufanya subscribe kwenye channel ya Sunlook TV.
Yeah. Sunlook TV. Wagwan.
Sawa sawa. Na nawakumbusha tena wasisahau kunifollow kwenye Instagram, waandike Metou Brown au waandike Blackman International, pote watanichukua kabisa.
Yeah. Yeah. Wagwan. Yeah, Metou Brown, neno moja kwa mashabiki zako.
So naweza kusema kama nawapenda, waendelee kunani kufuatilia kazi zangu, vingine viko vinakuja wataviona.
Yeah. Wagwan. Yeah.
Yes.
Yeah. Bakunze Sunlook TV rero yari Bright the Party Commander aka the Champion Boy behind the camera nari kumwe na wa musaza yamwe nkora neza ni Tini Vision. Wagwan.